Tumefanikiwa kupeleka umeme katika mradi wetu huu wa msongo wa kilovolt 132 kutoka Tabora substation hapa tulipo kwenda Uhuru substation ambayo ni eneo liko Urambo. Tuna furaha sana kwa sababu mradi huu wananchi waliusubiri kwa muda mrefu. Jambo kubwa ambalo tunaomba wananchi ni utunzaji wa miundombinu ile. Imechukua gharama kubwa kwa serikali, lakini pia kwa wao huduma ambayo wameisubiri kwa muda mrefu, basi waweze kutunza miundombinu hii. Tupende sana kuishukuru serikali kufanikisha utoaji wa fedha kugharimia mradi huu. Tunashukuru sana wizara yetu ya nishati inaongozwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati kwa juhudi kubwa. Yeye amekuwa akipigania sana na kutupa moyo kwamba nyinyi mnaweza kufanya kutekeleza hii miradi. Tunashukuru pia TANESCO kutuamini kwa kutupa hii miradi.
Mradi huu kwa jumla ulianza rasmi mnamo mwezi wa 3 2024, hadi kufikia leo kama mnavyoona mradi umekamilika. Gharama yake kwa jumla ni kwa upande wa laini wa njia ya msongo wa kilomita 132 ni bilioni 24, na kwa upande wa kituo cha Urambo gharama yake ni fedha za Tanzania bilioni 16, ambapo zinaleta jumla ya bilioni 40, ambapo fedha zote zimefadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kitaalamu laini yetu hii inapochajiwa inatakiwa ikae sio chini ya masaa 72 kama muda wa matazamio. Tukijiridhisha kwamba iko sawasawa, basi sasa tunaweza tukawasha vidhibiti umeme vya pale Urambo, lakini pamoja na kufanya connection kwa line ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa wateja.
Mradi wetu una jumla ya kilomita 115 ambapo katika huu mradi tuliweza kuanza mwezi wa 4 2024 mpaka 2025 mwezi wa 3, lakini kwa mkataba tulitakiwa tumalize mradi mwezi wa 6, lakini tumeweza kumaliza mradi kwa wakati. Katika huu mradi utaweza kusave katika maeneo ya wilaya ya Kaliua na wilaya ya Urambo ambapo tunapeleka mradi wa msongo wa umeme wa kilovoti 132.